Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mpaka hapa uwanjani. Cha pili niko naomba mashabiki wa JKT Queens kwenye timu wao tumerudi. Kwa hiyo waje kwa wingi sana. Kuna kitu kizuri kwa ajili yao.
Nini ambacho kiliwafanya muweze kupambana dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 kwa timu ambayo imetoka kupata uzoefu nje ya nchi ya Tanzania?
Ni kujituma na kumsikiliza ticha nini anasema basi.
Kapteni, hapana shaka mnapokwenda kukutana na timu ambayo imepata exposure kubwa ya michuano mikubwa ya klabu bingwa, kuna namna kama wachezaji mnajiandaa zaidi. Unaweza ukatueleza kipi ambacho cha ziada mlikuwa mnazungumza kwamba tunakwenda kukutana na Simba basi inabidi tufanye hiki na hiki na hiki?
Cha kwanza Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo tulifika hapo uwanjani kwa kuheshimu wao kwa sababu wao ni timu kubwa. Alafu na tukasema ukiachia watatufunga. Ndio maana tulikuwa tunakaba mark kila mtu na wake. Ndio maana hapa kucheza hawakucheza vizuri. Ni iko tu.
JKT Queens ni miongoni mwa timu ngumu sana kwenye ligi, lakini msimu uliopita kidogo kulikuwa na changamoto, haikufanya vizuri. Msimu huu ndo tayari mmekwisha kuanza, mmechukua alama 3, mnajiandaaje sasa kama wawakilishi wa jeshi?
Msimu uliopita kuna watu walikuwa wapo, msimu huu wamerudi. Kwa hiyo kila mechi siku tu finali waje kuona kuna mambo mazuri sana.